Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kama bado subscribe, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Tukielekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika wa wenyeji Yanga dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumekuwa na picha ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Aziz Ki ameshika kitu, ambapo walio wengi wamesema ile ni dawa ya kuongeza nguvu. Jemedari Saidi amekuja na kujibu, hamuichafui Yanga, mnajichafua, mnachafua mpira wa nchi. Ujinga huu ulianzishwa na Kalikonji. Kuna upuuzi nimeuona tangu jana mitandaoni ukihusisha Yanga na wachezaji wake kutumia dawa zilizokatazwa michezoni ambazo husisimua misuli. Nchi yetu bahati mbaya tunapenda sana ujinga ujinga na huwa tunabeba mambo bila kupima madhara yake katika jamii yetu. Ilianza kama mchezo tangu msimu uliopita, watu kusema eti wachezaji wa Yanga wanatumia dawa za kuongeza nguvu. Ukiwauliza wanaosema hivyo wana ushahidi wowote au msingi wa hoja zao ni nini, watakuambia angalia wanavyopambana, hasa kipindi cha pili, wakati wengine wanachoka wao wako moto. Hoja dhaifu kama sio mfu. Kuanzia jana inatembea picha ya Aziz Ki akiwa ameshika kitu kinachofanana na dawa, haijulikani picha halisi au ya kutengeneza, lakini inahusisha ni kutumia dawa za kusisimua misuli zilizokatazwa michezoni. Wanaofanya hivi wanaamini wanaikomoa na kuichafua Yanga, lakini ukweli wanaukomoa na kuchafua mpira wa nchi, hakuna atakaye baki salama. Wakati Kakikonji anawaambia ASEC Mimosas kuhusu mambo ya 442, aliona anawakomoa Simba. Matokeo yake CAF ameiweka Benjamin Mkapa kwenye uangalizi maalum na maafisa wote wanakuja kusimamia mpira hapa. Wanakuwa na hiyo tahadhari kwa vilabu vyote, waamuzi alikadhalika. Tumeona na kusikia mara kadhaa vilabu vikigomea au kuhamasishwa dressing rooms kwa kisingizio cha harufu kali, na wanasikilizwa kwa kuwa tumejichafua wenyewe. Sasa tunahamasisha goli, tuko kwenye dawa za kusisimua misuli. Hiki kinachoendelea sio kitu chema na ushamba. Hakuna mwenye uhakika wa hili jambo, kama yupo aweke wazi au akabidhi kwa mamlaka ili zichukue hatua, sio kama ilivyo sasa. Hata mnaojiona mko salama mtaingia kwenye mtego wa panya ambao hunasa waliomo na wasiokuwemo. Rai yangu kwa mashabiki wapya wa mpira wa nchi hii, wabaki kwenye misingi ya ushabiki na utani wa jadi, sio huku wanakoelekea. Vijana wengi ni washamba, hawajui ushabiki wala utani wa jadi. Wameweka neno chuki mbele na mioyo yao wanajikuta wanafanya ujinga kama huu. Bini Kazumari. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi aliyoyazungumza, aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kuelezea kile ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Aziz Ki akiwa ameshika kitu ambayo ni picha ilisambaa ikionyesha hivyo, na wengi wakusema kwamba hizi ni dawa za kusisimua misuli. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho amekizungumza Jemedari Saidi?